Welcome back to Havana Media. My name is Boniface Owino, and as usual, I'm going to be your host for today. Now, I want us to talk about this issue of the protest. You know, right now, if you sleep at night, when you wake up in the morning, you'll hear that there is protest here, there is protest there. But it's all good because since the demonstration, since the Gen Z started this demonstration and the government responded, it showed Kenyans that that is the only language that the government can understand. That is the only language that the government can understand, only demonstration. Why am I saying that? I'm saying that because today in the morning, if we all remember very well during the time that William Samoei Ruto was campaigning to become the president, there is this slogan that William Ruto was using. Ruto was using the slogan of the hustlers.
Mumeamua ni hustler ama si hustler? Ni hustler ama si hustler? Hebu nione wale wanasema ni hustler Nyeri hii. Sawa sawa. So mambo ndio hiyo, na mimi sitaki kusema sana. Tumekubaliana ya kwamba tunataka siasa ya amani, hatutaki fujo. Hata mheshimiwa anakuambia wacha fujo, my friend. Sisi hatuna haja na fujo. Hapa ni mahali ya amani. Siasa ya fujo ni siasa ya wajinga, na wajinga waliisha Kenya. Neguo, neguo. So mimi nataka niwaambie watu wa Nyeri, sisi wote tutaungana na siasa ya Kenya haitakuwa siasa tena ya makabila, itakuwa ni siasa ya Wakenya wote. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, si mimi nimefanya kazi na Uhuru Kenyatta? Si tumejenga reli pamoja? Si tumejenga barabara pamoja? Si tumeunganisha stima pamoja? Si tumejenga technical training pamoja? Uhuru akimaliza kazi yake, nani yako na ujuzi wa kupeleka
Chance. Kila mtu, hata kama ulikuwa umefukuzwa kwa zile apps zingine zote, hii ni nafasi yako ya kujirekebisha. Utapata nafasi ya kukopa pesa kwa Hustler Fund ambayo haukuwa unaweza kukopa kwa zile apps zingine zote. Hiyo ni number one.
The mama mboga, the boda boda, all these narratives, all these sweet, sweet words that William Ruto was using, that the Hustler Nation, that William Ruto was using, the Hustler Nation, all that. And we thought that maybe, a lot of people thought that when William Ruto gets into power, he will talk, he will take care of a common Kenyan mwananchi, because he seems to be caring too much for a Kenyan citizen. But things are not like that. Things are not like that. The moment William Ruto got into power, things changed. So it's like what he only wanted to become the president. After becoming the president, what happens next, he doesn't care about it. I want us to take a look at right now. Yesterday, okay, there has been these rumors that the Marikiti market wants to be sold or something like that. That the business people that are the people that are doing business there wants to be evacuated, something like that. But it has never got into that seriousness. I think the people thought that maybe it was just a joke. So yesterday, this thing came out seriously, and the people realized that no, this thing is very serious.
Kwa sababu hatuna mahali ingine tunaweza enda, hapa ndio tunapata unga. Tunaomba serikali yetu, tunaomba gavana wetu wa Nairobi County na Ruto president wetu akuje atuongeleshe, atuegeze vizuri, tujue ni mahali gani tunafaa kuelekea, tunafaa kwa. Sasa ukiamka asubuhi, wengine tusipokuja hapa, hata watoto hawawezi pata hata maziwa, hata hawawezi hata kusoma. Sisi hapa ndio tumetegemea. Na hapa mahali tunaambiwa tupelekwe, hatujui ni wapi tunapelekwa, kwa sababu sisi hapa ndio tunajua nyumbani. Sasa wewe utapelekwa kwa wenyewe ukihamishwa kwako.
Sasa sisi tunaomba serikali, huyu gavana wetu Sakaja akuja atuongeleshe, atuambie, kwa sababu sisi tulimpigia kura.
Tena Ruto atuambie atatushikilia mpaka mama wa kibanda atatushikilia.
Na sasa vile tulimpigia kura. Sasa sisi ndio wale wa mama wa kibanda, sisi ndio mama mboga sasa.
Kwa nini saa hii Ruto anakubali mambo itutendeke na alituagiza? Alituambia kutoka mama wa mboga, hasora nani atatushikilia.
Mama mboga ni huyu mwenye anauza hii waru na ndoo. Sasa mkituondoa.
Saa hii amekuwa mtu wa kusimama tu aone tukiteseka hivi.
Sakaja, hata usituongeleshe wewe.
Si anafaa kututetea. Ndio alituambia mama wa mboga, mama mtu mgani mwenye ako chini sana atatusimamia.
Tutapatana tu na wewe kwa debe.
Saa hii tulimchagua na upendo mkubwa sana.
Wewe ni mkora wewe, Sakaja wewe.
Hii barabara tulimuibia sana. Tulimuibia, tukamrukia ati tujua amepita.
Unakuja kuchukua soko yetu kila siku wewe, Sakaja wewe.
Saa hii anakuja kusimamia sisi tupigwe pigwe hivi. Ni watu wangapi saa hii wameumia, wamemwaga damu?
Wakati ulikuja kutuomba kura.
Angekuja tuongeleze kabla alete hii serikali tuchapachape hivi.
Ulikuwa unatuambia sasa ndo wakati Sakaja, wakati ulifika huku tuambia
Si tungesikizana, atupeleke tu cha huruma. Tuseme anatuhamisha kwa soko, tukatai kuhamishwa kwa soko, lakini tunafaa kuhamishwa na mtaratara. Si kutuambia tu siku moja.
hii ni soko inachomeka hapa kwa malori.
Tumeraukia kutoka kwa mtu ametoka, akuja hapo kutafuta pesa.
Na wakati
Hakuna fare, hakuna nini, na askari ndio huyu. Utatorokea wapi? Utaenda na nini kwa nyumba sasa hii? Watoto wanatungojea. Tuko na watoto sisi kwa secondary. Watu na sasa hii hata vitu wamepandisha. Huyu hata uwe na 500 ni kama shilingi 2.
Sakaja, wakati ulikuja kuomba kura haukutuambia utatuhamisha kwa soko.
Amepandisha hata bibi na bwana hawezi feed familia. Huwezi kaa nyumba kama mke wa nyumba ati uletewa na bwana yako. Pesa ya bwana yenyewe haitoshi. Juu kila kitu kiko na bei kali.
Bwana wewe uko na bwana nini hata ako bwana.
Unga ni 100. Kila kitu ni bei kali, ni bei kali, ni bei kali.
There's been plan of Johnson Sakaja, the governor of Nairobi County, together with William Samoei Ruto, planning to evacuate Mama Mboga, the women that are doing business at Marikiti, away from the market. Where they're going to be taken, nobody knows. But one thing has been clear, that these people want to be taken out of this market. So the moment this message reached these women, they decided to strike. They went on strike. So since 4 a.m. in the morning, I was watching the news since 4 a.m. in the morning. It went up to this point. And our policemen should also style up. They should not allow themselves to be used like this.
Ndaigua kũruta tondũ warĩ matũthiĩ kũ? Matũta gũtũthiĩ kũ? Matũta gũtũthiĩ kũ? Hena ũndũ ũratũtwara we atĩ mama mboga nĩwe ũraingata.
Wekelea, wekelea.
Kerea.
Wekelea. Basi ona matigĩũkĩte ũru.
Nĩkuo nĩ mokĩte erũ maratwaria.
Watafute mahali ingine wauze, sio hapa. Iwake moto.
Ai. Na no gũikia tear gas iria iriaga mahiga kana iriaga waru. Marĩkia tear gas kana marĩaga. Wewe si utulie. Tulieni. Tulia nani?
Like seriously, you are shooting a woman. The person that you are shooting might even be older than your mother. The person can give birth to you. The person that you're shooting, that you're tear gassing, can even be your wife, at the same age as your wife. So what if, let us now take, you know, this, sometimes people do things without thinking otherwise. Let us take a look at this. Let's assume that this one is your mother, or let's assume that this one is your sister or anybody, yeah, or your family member. And then someone is doing same thing that you're doing to the person, and you're there watching. How would you feel?
Policemen will never change. That is a fact. These our policemen will never change. 70 pupils are nowhere to be seen. More than 21 pupils died. And we are seeing any moment there is a demonstration, these water cannon are normally ready to go and splash water on people, something like that. But if at all there is a fire outbreak somewhere, if at all there is fire out, like let's say for instance, for example, what happened during the time that Toi Market was burning. In the morning, the following morning is when the water can and the firefighters were going there. And then, so there is water to splash on people that are demonstrating, but there is no water to put out fire or to rescue people that are burning. Are you seeing the level that we've reached with the government? William Ruto today has gone again to, I've heard him going, I've heard that he's going to, that he has been on his way to Kariobangi, those sides of Korogocho. You know,
Hii Nairobi River, inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka hii Nairobi River ndani ya mwaka moja iwe imebadilika. Eh? Kom Green mnasemaje? Inawezekana. Unasema inawezekana?
You know, I wonder with this, what is wrong with this president, by the way? Kenya is at stake. Things are burning. People are demonstrating. You are continuing to do things that are not necessary. What is the first priority, by the way? We have got Aden Duale, who is supposed to take care of the environment, all this issue of environment and all that. Why can't you give, why then do you have somebody like Aden Duale at the CS? Why can't you give him time to do what he's supposed to do? Why? You know, this president, I really wonder about the, I really wonder with the president. After all, guys, that is all I have for today. Let me also know what you think at the comment section. But just a reminder, if you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can also like, share, and drop me a comment and tell me what you think and where you're watching us from. As I normally say, the feedback is normally the key thing in any form of communication, and not fail to appreciate those who have been giving us support. Because without a support, this channel of Havana Media cannot grow and it cannot continue to be where it is as now. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bye-bye.